Heri ya mwaka mpya wa 2020, na ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya njema, huku ukiufurahia mwaka huu ukiwa pamoja na ndugu jamaa na marafiki, au labda uko mbali na unatumia simu yako ama kifaa chochote kinachoruhusu internet kuwasiliana na wapendwa wako kwa kuwajulia hali na kuwatakia heri katika kipindi hiki cha sikukuu. Matumizi ya internet yanazidi kushamiri kila kukicha. Takwimu za mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA zinaonyesha kuwa watumiaji wa internet wameongezeka kutoka watu milioni 22.99 kwa mwaka 2017 hadi watumiaji milioni 23.14. Lakini wapo wanaolalamikia kuwa mitandao ya simu inawadhulumu vifurushi vyao vya internet na hata kuchukua hatua ya kutoa malalamiko yao kupitia madawati ya huduma kwa wateja. Lakini Daily News Digital inaamini kuwa kuna mambo matano ambayo hayazingatiwi na kulifanya bando lako kutokaa kwa muda mrefu. Hivyo kwa mwaka huu wa 2020, Daily News Digital inakuletea mambo kadhaa. Jambo la kwanza la kuzingatia ili kuweza kuokoa kifurushi chako cha internet ni kuhakikisha kuwa unazima data wakati ukiwa hauna matumizi. Baadhi ya watumiaji wa mitandao ya simu hujisahau na kujikuta wakitumia kiwango kikubwa cha data bila kujijua. Tatizo linakuja pale unapotaka kutumia au kutafuta jambo kwenye mtandao na kupata ujumbe kuwa umemaliza bando lako. Ili kuepuka adha kama hii, mtandao wa Fossbyte.com unashauri kuwa unapaswa kuzima data zako pale ambapo huna matumizi nazo. Jambo la pili la kuzingatia ni kuhakikisha kuwa unazuia notification zote. Ikiwa utaruhusu mtandao wako kukupa taarifa mpya kila inapoingia, ndivyo bando lako litakavyoisha pasipo hiari yako. Hivyo, unapozuia au kupunguza notification na kubaki na zile ambazo ni muhimu zaidi kwako, ni mbinu nyingine itakayokusaidia kuokoa kifurushi chako cha internet. Usifute cache kama simu yako ina nafasi. Cache ni software inayotumika kuhifadhi kitu, hivyo ikiwa jambo lako unalolitafuta lipo mahala hapo, itatumia kiasi kidogo cha data kuweza kuipata taarifa unayoitafuta. Aidha, inashauriwa kuwa unapotaka kupakua au kudownload mafaili makubwa, hakikisha kuwa umewasha Wi-Fi katika simu yako. Iwapo kuna mtandao upo jirani au wa umma, simu yako itaunganishwa na hivyo kuokoa data zako. Jambo jingine ni kuhakikisha kuwa unazuia application katika simu yako zisijiupdate zenyewe. Kiwango kikubwa cha mtandao hutumika kimya kimya bila hiari yako pale ambapo unaruhusu app za simu yako ziweze kujihuisha zenyewe. Kwa ufupi, hizo ndio baadhi ya mbinu ambazo zitakufanya uweze kufurahia vifurushi vya internet kwenye simu yako kwa mwaka huu wa 2020. Endelea kuwa nasi ili kupata mbinu za kijanja zitakazokupunguzia machungu mwaka 2020. Naitwa Tagato James Tagato.